Tana kufanya kitu tunaita uzinduzi wa awali au kuwaonyesha wanamichezo wenzetu namna ambavyo tumekuja na mfumo mpya wa kadi za kuingia kwenye viwanja vyetu vya taifa hapa Dar es Salaam. Viwanja vya taifa kwa maana ya uwanja wa Uhuru na uwanja wa Benjamin Mkapa. Na naomba uwanja mpya mzoee jina, ni uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini na ule uwanja mdogo utabaki kuwa uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo tumejaribu kutumia hii kadi ambayo inaitwa N-card. Itakuwa ndio kadi ambayo mashabiki wataitumia kuingia kwenye viwanja hivi kwa shughuli zote za michezo na shughuli nyingine za kijamii. Kwa hiyo sio mpira tu, hata kama kuna boxing, kuna shughuli yoyote ya kijamii ambayo inahitajika kutumia kiingilio, hii kadi ndiyo itakayotumika. Ni mfumo wa serikali ambao umetengenezwa na taasisi yetu ya Data Center, ambayo ni kituo cha serikali katika kuendelea kuboresha mifumo ya kisasa kwenye kuongeza mapato kwenye masuala ya michezo. Mfumo huu tunaamini utasaidia sana mashabiki urahisi kuingia viwanjani hapa, na tunaomba wenzetu wenye viwanja vingine hata vya sekta binafsi wakiona mfumo huu unaweza kuwasaidia, basi waje kuongea na serikali, unaweza kutumika kwenye viwanja vingine ambavyo sio lazima hapa Dar es Salaam tu. Mfumo huu nafikiri umejaribiwa kwenye mechi kubwa mbili, siku ya wananchi nafikiri na siku ya Simba, Simba Day, na kulikuwa na changamoto nyingi zimefanyiwa kazi, tunaendelea kuzifanyia kazi, na hata sasa pamoja na kwamba hii ni taasisi ya serikali, bado tumewapa muda wa mwezi mmoja kuona wanavyotatua changamoto taratibu taratibu. Kwa hiyo watu wetu wa Data Center kupitia N-card wataanza hiyo kazi kwenye mechi za ligi zinazoanza kesho kutwa kwa hapa Dar es Salaam. Nafikiri kuna mechi ya Yanga na Prisons, si ndio? Maana mimi nishatoka siku nyingi kwenye michezo. Kuna mechi ya Yanga na Prisons, itakuwa mechi ya kwanza kutumika. Lakini kama nilivyosema, tunaboresha mifumo. Kwa hiyo kwenye mechi ya kesho kutwa kuna mifumo ambayo imeshakamilika, lakini kadri tunavyokwenda kuna maboresho yataendelea kufanyika. Nafahamu mpaka sasa kwa takwimu zetu tuna wananchi zaidi ya 90,000 ambao wameshanunua hizi kadi. Hawa ni mashabiki, wengine sio mashabiki, au kwa namna moja au nyingine wanazo hizi kadi zaidi ya 90,000 mpaka sasa. Sasa tunachoomba ni kwamba huko mbele kadri tunavyoboresha mifumo, hii kadi itafika hatua uhitaji kwenda kwenye kituo chochote cha kununua tiketi. Hii kadi huko mbele nafikiri baada ya wiki moja utakuwa una uwezo wa kutop up, kwa maana ya kuingiza fedha kutumia mitandao yote ya simu ambao wataitangaza, na ukishaweka fedha una uwezo mwenyewe wa kununua tiketi kwenye mifumo ya Tigo Pesa, M-Pesa na kwingineko. Lakini kwa kuanzia kesho tutaomba mashabiki waende wakanunue tiketi, kwa maana itabidi uende kwenye vituo vitakavyotangazwa na hii kadi yako kesho, utaingiziwa fedha na utanunuliwa tiketi humu humu. Kwa hiyo kadi itakuwa ni tiketi. Kwa kesho tutawaomba sana samahani waende kwenye vituo mbalimbali ambavyo vitatangazwa. Lakini baada ya wiki moja usiende kituo chochote. Ni wewe na simu yako, fedha yako iliyo kwenye simu unahamisha na unanunua tiketi mwenyewe. Kwa hiyo watatoa hiyo elimu kwa umma kwa kipindi cha wiki moja ambacho ni cha majaribio. Lakini baada ya hapo kama kuna kasoro nyingine zitafanywa kazi. Kwa hiyo ninachosisitiza tu ni kwamba serikali inakwenda kwenye mifumo ya kisasa ya teknolojia. Mifumo hii sisi lengo letu ni kuhakikisha vilabu vinanufaika. Manake mapato yakiwa madogo kwenye viwanja, manake end user ni klabu na wachezaji ambao wanatoa ili uwanjani. Mifumo hii ni mifumo ya serikali kuhakikisha kwamba walau kwa kuanzia kwenye viwanja vyetu tunahakikisha mapato stahiki yanapatikana na yashuke kwenda kusaidia vilabu vyetu.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.